Meko, habari njema ni kwamba
Wana Kilimanjaro wote tusikizane kwa makini.
Biashara kunywa mbege mwache.
Acheni kula kilauri bwana, nataka usaidie mumwegemee Mungu jamani.
Eh, jamani eh.
Unakaa unakula kibalauri afu unakuta ndevu zako zimekaa hivi zinakuwa kama chujio limechuja nani mtama.
Eti jamani. Eh.
Jamani.
Sasa ni hivi, kanisa la Efatha limewaletea
Welesi. Mkutano mkubwa wa Injili kwa ajili ya maachilio.
kwa ajili ya maachilio, si ndio?
Embe, embe.
Kwa sababu watu wanapitia shida mbalimbali za kiuchumi.
Watu wapitia shida mbalimbali, mwingine ana embe.
Hivi ni wakati wa kwenda kukombolewa tena katika uwanja wa Mashujaa siku ya tarehe 16 mpaka tarehe 19.
Unaenda pale unakombolewa maachilio ya riziki, baraka zako siko vizuri, alafu unakaa kwenye klabu ya mbege kweli.
Hii jamani. Eti jamani, unafanya biashara haiendi, hailipi.
Hebu nendeni mkumbuke Yesu Kristo.
Kumbe umemsahau Mungu.
Jamani.
Hebu jamani, sasa ni wakati wa kuambatana na Mungu. Shida ni nyingi jamani.
Naziishi.
Hebu hizi shida tukazitatue mbele ya Mungu jamani.
Alafu mleo unajua nini meko?
Embe.
Watu wamemsahau Mungu, alafu hawajui kama Mungu yupo na anawaona.
Mungu anawaona na yupo anaendelea kuishi.
Mungu ajipendekeze, usipomwangukia yeye ulambi haraka.
Haraka.